Hayawi hayawi yamekuwa. Ni safari ya kuhamia makao makuu ya nchi Dodoma. Asubuhi ya tarehe 23 Januari 2017, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki anakutana na vyombo vya habari na kutoa taarifa ya kuanza safari ya kuelekea mkoani Dodoma. Pamoja naye wapo watendaji wa ofisi yake wamekusanyika hapa wakisikiliza kwa makini wakati waziri akitoa taarifa hii muhimu.
Serikali ya awamu ya tano imeweka ahadi kwamba hadi kufikia mwaka 2020 shughuli zote za serikali zitakuwa zimehamishiwa katika makao makuu ya serikali. Ahadi hii ilitolewa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya Mashujaa yaliyofanyika tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2016. Napenda kuchukua fursa hii kuuarifu umma kwamba wale wote wanaohitaji kukutana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu wafike katika ofisi hizo.
Vitendea kazi pamoja na masuala yote muhimu yamekamilishwa. Na magari yako tayari kwa safari hiyo. Vifaa vilishatolewa katika ofisi mbalimbali katika jengo hili la utumishi, huku kundi la kwanza la watumishi 87 wa ofisi hii wakiwa tayari kwa ajili ya safari kuelekea makao makuu Dodoma. Waziri Kairuki anadokeza kuwa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itakuwa na makazi ya muda katika eneo la Chuo Kikuu Dodoma mpaka itakavyoelezwa vinginevyo. Hapo wateja mbalimbali wa ofisi watapewa huduma katika masuala ya sera, taratibu na sheria za utumishi wa umma.
Kwa wale wote wanaohitaji kukutana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu wafike katika ofisi hizo nilizoeleza hapo awali za Dodoma.
Anwani ya ofisi mkoani Dodoma itakuwa sanduku la barua 670 Dodoma. Ni safari ya Dodoma. Tukutane Dodoma.